Hello, nikualike tena mtazamaji wa Big Talent TZ katika chaneli yako hii kuendelea kupata mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya teknolojia, masuala ya YouTube, masuala ya application, masuala ya website pamoja na masuala ya kuedit. Na siku ya leo katika kuangazia na kutupia macho katika upande wa nishati ya umeme, kila sehemu utakayopita sasa hivi utasikia ikizungumzia issue ya umeme kulika kwa kiasi kikubwa tofauti na mwanzo. Na wengine kwenye comments za mitandao ya kijamii mbalimbali ukipitia na kusoma utasikia wakisema wanahisi huenda wamebadilishiwa na kuwekewa katika zile taarifu ambazo zinatumia umeme mwingi. Mfano wa taarifu hizo ni zile za viwandani. Kwenye video hii mtazamaji, sitakwambia exactly ni kitu gani ambacho kinasababisha matumizi ya umeme yawe makubwa kwa kipindi cha sasa hivi, lakini nitakwambia opinions pamoja na mawazo ya watu ambao wanafahamu na wengine wamesomea masuala hayo ya umeme wa majumbani, wakielezea ni sababu zipi ambazo zinapelekea umeme kulika kupita kiasi. Na nina share na wewe ambaye unafuatilia video hii kwa sasa hivi, ambaye ungependa kufahamu pia. Kitu cha kwanza ambacho kinatajwa sana kinachosababisha matumizi ya umeme kuwa makubwa ni matumizi ya vifaa vyetu vya majumbani. Kama uliwahi kusikia na ukapuuzia kwenye baadhi ya vifaa ambavyo tunavitumia vinavyokula umeme kwa kiasi kikubwa, basi ujue lisemwalo lipo. Feni, hita, pasi ya umeme, blender, fridge. Taa moja ikiwaka ndani ya masaa 24 inakula unit moja. Vipi kama una taa nyingi na zote zinawaka ndani ya masaa 24? Vyombo vya kielektroniki vya zamani tunavyopenda kuviita used au wengine wanaviita Mjerumani vinakula sana umeme. Mfano TV za zamani, radio za zamani, pasi za zamani, hita, taa za zamani. Ni kutokana na design ya vifaa hivi kwa kipindi kile ilikuwa ni mwanzo wa ugunduzi wa kiteknolojia katika vifaa hivyo vya kielektroniki. Sasa hivi improvement imekuwa ni kubwa na vifaa vingi havitumii umeme mwingi. Kuhakiki kama vifaa hivyo vinakula umeme sana, jaribu kuzima vifaa vyote nilivyokuambia kwa siku nzima, kisha baadaye viwashe, angalia uniti za umeme wako. Je, zimepungua au zipo vile vile? Kama zimepungua, twende kwenye sababu ya pili. Sababu ya pili ni umeme kupotelea hewani au ardhini. Hapa inahusishwa earth system, yani earth load, earth read na earth continuity, ambavyo vyote vinategemeana pindi vinavyofanya kazi. Kujua kama kuna changamoto yoyote katika earth system ni mpaka pale mhudumu wa TANESCO atakapokuambia. Wewe kwa kuangalia tu hauwezi ukagundua. Wakati mwingine tatizo linaweza lisiwe vyote hivyo, tatizo likawa ni la mita yako inavujisha umeme. Jinsi ya kujua kama mita yako inavujisha, fanya hivi: zima umeme kwenye circuit breaker yako, kisha chomeka removable meter, ile mita ya saa ambayo tunakuwa nayo ndani kwa ajili ya kuingizia umeme. Chomeka kwenye kebo yoyote iliyoko ndani kwako ikiwa tayari umeshaweka betri, kisha bonyeza namba hizi 005, kisha bonyeza okay. Kama mita yako itasoma 00, tatizo sio la mita, mita yako haina shida yoyote. Angalia tatizo kwenye sehemu nyingine katika zile sababu nyingine nilizokutajia hapo juu. Nilikupitisha mtazamaji wa Big Talent TZ kufahamu jinsi gani unaweza ukagundua kama umeme unalika kwa kiasi gani katika nyumba yako hiyo, katika upande wa vifaa vya nyumbani kwako, katika upande wa health load na katika kufahamu kama mita yako inavujisha au la. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White kupenda. Endelea kufuatilia Big Talent kila wakati kuendelea kujifunza mambo mengi yanayohusu masuala ya teknolojia pamoja na masuala ya simu. Nikuage tu kwa sasa, endelea kuenjoy, usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya. See you.